Yaani inawezekana kwamba zile taarifa za yeye kufukuzwa ndani ya kikosi ni za kweli, lakini ile taarifa iliyokuja kwa nini amefukuzwa ndani ya kikosi ndio sio za kweli, kwa kile mimi nilichomuelewa alichomaanisha.
Ya, yoyote anawezekana au aliyakuwa kwamba reaction ambayo alichukua viongozi kwa wao pia haikuwapendeza au haikuwaridhisha, labda wali expect tu angeweza kukaa na wakasolve kwa sababu kuna mechi kubwa mbeleni yangeisha. Na kuna muda najaribu kuwafikiria viongozi wa Yanga, ujue maamuzi walioyafanya ni makubwa sana. Tunamwongelea hapa Ntibazonkiza na Ambundo. Yaani huyu Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye tukisema tutaje wachezaji walio bora ndani ya msimu huu katika wachezaji wa Yanga, unamweka Ntibazonkiza. Yaani performance yake, magoli alofunga na assist alizonazo. Yaani mchango wake kwa ujumla ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora sana. In no doubt, yaani hata kama angekuwepo isingetokea hii issue. Yaani Jumamosi ukopo unaona tu yani kuna nafasi kubwa ya Ntibazonkiza kwanza. Lakini ukiachana na Ntibazonkiza, huyu Ambundo tunayemwongelea hakuwa sana regular kwenye kikosi cha Yanga, lakini tangu alivyoanza kupata namba hizi mechi tatu nne alizocheza ameonekana akionyesha kitu kikubwa sana na mchango mkubwa. Kwa hiyo kuna namna unajiuliza kwamba walimu au viongozi wameamua kujisacrifice vipi kwamba kaeni pembeni, tuacheni sasa tukacheze mchezo wetu. Kwa sababu ukiangalia au kama mshabiki alivyouliza hapo kwamba Ntibazonkiza kukosekana, yani to me no doubt, yani pengo la Ntibazonkiza tu litaonekana. Yani lazima litaonekana hadi mchango wa Ambundo.